Na unakumbuka ile story nilikwambia kuhusiana na nani? Kuhusiana na forgery.
Ndo naanza nayo.
So revealed leading financial crimes and their solutions. Forgery is the most dominant financial crime in Tanzania, accounting for over 75% of all recorded financial offenses in 2024. With experts saying the high incidence of forgery and counterfeiting points to systematic weaknesses in verification processes and limited adoption of advanced digital tools. Forgery. When you think you're drinking something, turns out you're not drinking that something that's been made by the official person, official company on the brand. It's been made by some small version of SIDO, Small Industries Development Organization. Yaani kuna mtu ana kiwanda chake huko mtaani huko ndio nakupiga nacho.
Ndani ya nyumba yake.
Na unaathirika sasa kiafya na kisaikolojia pia, ukishajua ni changamoto.
Umenikumbusha hapo, nimeona pia Kenya wamesema kuwa asilimia kama 80 hivi ya wine zilizopo yani ambazo zipo kwenye
Yes. Mtaani, kwenye market.
Kwenye market ni forgery.
Ah, wewe.
Seriously, cheki, cheki.
Haiwezekani. 80%.
Cheki.
They have unofficial wineries. I said, Kenya mnajitahidi sana.
Nilishtuka.
Kwa nini msitengeneze ya kwenu? Anyway, tuendelee hapa.